Kufa kiroho ni kupi? Mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua Mungu vizuri, mtu yoyote ambaye alikuwa anajua neema ya wokovu vizuri, na akatubu dhambi zake, na akakubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, na akaanza kuishi maisha matakatifu, lakini baadaye akamwacha Mungu kabisa na kurudi duniani, huyo amekufa kiroho. Narudia tena, mtu aliyekufa kiroho ni yupi? Ni yule ambaye aliwahi kuokoka na alimjua Mungu vizuri kabisa. Kama ni praise aliimba, kama ni kuhubiri alihubiri, kama ni kufunga alifunga, kama ni kuomba aliomba, kama ni mambo yote kanisani anayajua, lakini amefika mahali amemwacha Mungu kabisa, amerudia duniani kabisa, anafanya mambo yote ya duniani, anafanya yote alikuwa akiyafanya kabla hajaokoka. Huyo amefanyaje? Amekufa kiroho. Aliwahi kumjua Mungu, aliwahi kuokoka, aliwahi kuyaishi mapenzi ya Mungu, aliwahi kuyafanya mapenzi ya Mungu, aliwahi kufanya kazi za kimungu. Pengine kama ni kuhubiri aliwahi kuhubiri, kama ni kuomba aliwahi kuomba, kama ni kufunga aliwahi kufunga, kama ni kufanya shughuli za kimungu alifanya. Huyu mtu anamjua Mungu vizuri. Kama ni kujazwa Roho Mtakatifu alijazwa Roho Mtakatifu, lakini ghafla amefika huko mbeleni akamwacha Mungu kabisa, akarudi duniani. Huyo tunasema amefanyaje? Amekufa kiroho. Kuna watu tunawajua kwenye maisha yetu ambao watu waliokoka kweli, walikuwa watu wa kuigwa, mfano bora wa kuigwa, walimjua Mungu, waliyafanya ile mapenzi ya Mungu, walikesha kanisani, walifunga na kuomba, walipanda milimani kuomba, walishuhudia Injili, waliwaambia watu habari za Yesu. Hao watu walikuwa wameokoka, wala sio kwamba walikuwa wanaigiza, lakini leo hii wamemwacha Mungu kabisa, wamerudi duniani, wamekuwa kama watu ambao hawajawahi kuokoka. Hao watu wamekufa nini? Kiroho. Waliokuwa wameokoka wakafanya kazi ya Mungu, kama ni kuomba waliomba, kama ni kufunga walifunga, kama ni kufundisha walifundisha, kama ni kutoa walitoa, lakini ghafla wamemwacha Mungu na kurudi wapi? Duniani kabisa, kama watu ambao hawajawahi kuokoka. Kwa hiyo ukisikia kufa kiroho, tafsiri yake ni hiyo. Aliwahi kuokoka, alimjua Mungu, aliyafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa tayari kabisa, mtu anayehesabiwa kama miongoni mwa watu ambao ni wa Mungu, lakini hapo mbeleni hatujui nini kilimkuta, amerudi duniani kabisa kabisa. Huyo mtu maana yake amekufa kiroho.